Aprili 26 mwaka 2021 ilikuwa ni siku yenye shangwe, vifijo na ndelemo kwa mastaa wawili ambao walichumbiana. Namzungumzia Coy Mzungu, founder wa Cheka Tu, na mrembo ambaye ni mwimbaji wa gospel aitwaye Pinela Justine. So Coy Mzungu alimvisha pete mrembo huyu na ikawa official couple ambayo tunatarajia kula ubwabwa siku moja. Na siku kama nne zilizofuatia, Pinela alikuja studio hapa akafanyiwa interview na Esco Donald kuelezea issue ilikuwaje na uchumba wake na Coy Mzungu na vitu kama hivyo. Nitakuwekea mwishoni hiyo story, lakini updates ni kwamba inaonekana mambo hayajaenda kama ilivyokuwa natarajiwa. Akizungumza hivi karibuni katika kipindi kinachoitwa Mwangaza Show ambacho kinaruka kupitia televisheni inaitwa Top Plus. Hii ni televisheni ambayo inapatikana kupitia Star Times channel 116. Sasa wana kipindi chao cha masuala ya gospel kiitwacho Mwangaza Show, ambapo Pinela amehojiwa na akasema hili.
Hajatoa mahari, process hazijaendelea, yani kwa hajajitambulisha bado, yani yeah.
Okay. Hajajitambulisha bado. Okay. Kwa hiyo siku ile hata wewe pia ulikuwa uko surprised.
Niko there.
Haukuwa unajua.
Yes, I was surprised like okay, yani hivyo.
Hasa.
So inaonekana kwamba process za kuelekea wawili hawa kupanda altareni zimefikia ukingoni. So pengine wamekwisha achana na vitu kama hivyo. Well, ni sad news kwa wengi ambao walikuwa wanategemea kuwaona Coy pamoja na Pinela wakiwa mtu na mkewe, lakini ndio hivyo, shit happens. Hiyo issue imefikia hapo. Well, nikukumbushe kwenye ile interview na Esco kidogo, umsikie Pinela alikuwa anaongeaje kuhusiana na hiyo issue na mambo mengine kuhusiana na uhusiano wake na Coy Mzungu.
Sasa hivi tunafahamu kwamba ni mchumba wa mtu ya umevalishwa pete ya uchumba na brother Coy Mzungu ambaye yupo Cheka Tu, na ilikuwa ni story kubwa sana, wengi walipenda, wengi waliopongeza, kwa sababu before kuna watu walikuwa wanatamani kujua Pinela pengine yupo na nani, ameolewa, mchumba wake ni nani, unajua.
Niko na nani? Yeah.
Kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana.
Hongera sana kabla sijafika mbali zaidi.
Asante, thank you.
Okay, nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni mtumishi. Naona mara nyingi makanisani unakuta mchumba labda unaweza kuonyeshwa bwana yule pale anakufaa, au yule pale ana hivyo, unakuta labda mlokole na mlokole mwenzake, mtu ambaye wa dini sana.
Yes. Anakufaa.
So tukimwangalia Coy yupo kwenye sanaa, yuko na wasanii, unajua hivyo anajichanganya.
Yeah.
Kwako wewe nini kilikusukuma kuona kabisa Coy anafaa kuwa wangu na pengine atanisaidia pia kwenye huduma na awe mume wangu?
Okay. Kwanza kabisa Coy alikuwa na rafiki yangu siku nyingi sana since shule.
Okay.
So na Coy, if nini people doesn't know about this, ni church boy 100%.
Okay. Na nimemfuatilia sana.
Ni church boy vibaya mno.
Yeah. Okay.
Ila sasa kazi anazozifanya zina mtafsiri nini?
Tofauti.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hicho ni kigezo kwanza ambacho kimefanya kikushawishi.
Yeah, like, yeah. Sana.
Maana unajua mara nyingi waimbaji hasa wa gospel vijana wanaogopa sana.
Yeah. Kweli.
Yeah, kwenda kumchumbia. Lazima kweli ujipange.
Kwa nini? Kwa nini?
Lazima ujipange.
Kwa nini?
Ukienda
Kwani sisi tukoje?
unajua vijana wengi wana mambo mengi.
Yeah.
Alafu nyinyi mpo katika njia ambayo imenyooka.
Yeah, yeah.
Umeona? Kwa hiyo lazima ujipange.
Yeah, ni alijipanga sana.
Okay. Ilichukua muda, ilichukua vipi kukushawishi hadi ukasema Coy anafaa awe mchumba wangu?
Kwanza Coy na ameni surprise. Kuhusu pete mimi sikujua chochote kile.
Okay.
Sikujua chochote chochote kile. So halivyo nini propose, nikasema okay, wow, he has now nini grown up sasa. Ameshakuwa. Mimi na Coy tulikuwa Kwenye mahusiano zaidi ya miaka 6.
Okay.
Yeah. 6.
Kimya kimya ile. Watu walikuwa hawajui.
Yeah, kimya kimya. Yaani hivyo.
Okay. Na hiyo pete kwa sababu kwa miaka 6 ni muda mrefu sana.
Sana.
Kwa nini katikati hapo ili tukio la pete alikutokea na ikawa juzi?
Hivi. Yaani
Sababu ni muda mrefu sana, miaka 6. Kwa nini imechukua muda mrefu sana?
hilo swali sasa angefanya alijibu mwenyewe.
Angefaa au labda wewe, au wewe ulikuwa unasema au labda ulikuwa umpe
Alijibu mwenyewe kwa nini haku No, tulipomaliza shule, kila mtu akawa na issue zake.
Okay.
Tukakutana tena. Alafu kila mtu tena akawa na issue zake.
Okay.
Then hii miaka hii tulivyokutana sasa ndo tukawa so serious.
Okay.
Yeah.
Na kipindi kila mtu yupo na shughuli zake, mlikuwa mnawasiliana kama kawaida?
Yeah, tunawasiliana.
Na ulikuwa unajipa kabisa imani kwamba kwa sababu naelewa kazi yako hii.
Ni best friends kabisa kabisa. Yeah.
Muda mwingi atakuwa labda usiku kwenye cheka tu, umeona atakuwa huku, vishawishi ni vingi, changamoto ni nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Sijajua ulikuwa unamwamini vipi kwa sababu ulikuwa huko naye, na naelewa kwa mtu kama wewe ambaye ni mtumishi kuweza unajua
Mwanaume achungwe jamani. Yeah.
Lakini ulikuwa una imani naye.
Nilikuwa namwachia Mungu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na nataka nijue sasa baada ya kuvalishana pete, mapokeo ya wengi yakoje? Tukiacha familia, watu wengine, kwa sababu naelewa wewe ni mtumishi, ni mwimbaji hasa wa gospel. Wengine wamepokeaje, wanaizungumziaje hii? Wengi wanakupongeza, kuna ambao wana wasiwasi juu ya uchumba wenu?
Wapo ambao ni wana wasiwasi. Wananiambia Pinela kweli? Naambia hivyo ndio ishatokea, yani hivyo. Kuna ambao ni wana negative nini thoughts.
Yeah.
Alafu sasa kuna wale ambao wana positive. Mmependezana yani hivyo. Wazazi wali nikiongelea upande wangu, walini mind.
Maana mama nabii unajua.
I like utafanyaje hicho kitu nini public nini na nini?
Okay.
Nikasema mimi nilikuwa sijui chochote.
Okay.
And babangu wa kiroho Masanja aliwaka.
Yeah, Masanja. Okay.
Aliwaka
Baada ya ile siku.
ile ile siku. Ile ile siku akaniambia wewe hizo sio taratibu za kanisa. Yaani hivyo. So nikakaa nao chini, nikaongea nao kuna hiki na hiki na hiki. So Coy nao yupo kwenye process za kwenda sasa nini kanisani, ndo tuvalishane official.
Ya ile kanisani sasa.
Ile ya official.
Okay.
Inaongelea official kabisa, yani I'm taken.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa hiyo sasa hivi baba wa kiroho Masanja, mama wamempitisha.
Yes.
Hakuna wasiwasi tena.
Yes, hakuna wasiwasi.
Amani ipo, si ndio?
Amani ipo.
Okay. Hawajasema bwana mbona kama vile na rasta zile bwana, hebu tunyoe.
Hamna, hawako hivyo.
Okay.
Hawako hivyo.
Kwako zile hazikupi shida? Kwa sababu unajua mimi naelewa makanisa mengi yanaweza kashangaa kuona kwa nini unaolewa na mtu kwanza anasuka.
Hapana. Akashangaa kwa nini anasuka.
Umeona hivyo, yani tu kule muuni tu. Kwa nini hakupi wasiwasi?
Kisiponipa mimi shida inatosha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Hainipi shida na napenda.
Unapenda nini?
Tena natamani hata afuge minywele.
Muonekano wake. Okay.
Yeah.
Sawa. Sio dhambi. Maana mwingine anasema dhambi bwana.
Hapana, sio dhambi bwana.
Okay.
Sio dhambi.